Nataka kuuliza Mheshimiwa Cleophas Wakhungu Malala, sisi hapa Waluhya hakuna chama yenye imetoka hapa DAP kwenda kusimama Meru alafu ipite, si ni ukweli vijana?
Ni ukweli.
Sasa mimi najiuliza Bwana Cleophas, mbona utoe huko Nyeri, Meru huko na DCP ulete hapo Kakamega? Wewe unataka kusimamisha kuleta chama ya huko kwa nini? Bwana Cleophas, kuja na chama yako ujiunge kwa Natembeya, tukupee kura. Si hatukuje utoe huko chama ulete huku. Cleophas, sisi kura tutakupea, lakini chama nayo hapana. Sisi chama yako hatuitaki. Tunakuwa pia sisi tunataka sisi Waluhya tukuwe na mwelekeo fulani. Tukienda hapa Natembeya akisema hapa ni hapo. Juu tumetumiwa miaka mingi sana. Ukiangalia Wetangula na Mudavadi wametumia sana. So Bwana Cleophas, sisi hatutaki hiyo mchezo. Kuja ujiunge na Natembeya, mtembee pamoja. So unaona hata mambo imekuwa kwa baraza imekuwa moto. Wanamrudishia tu zile certificate zake za ODM wakimrudishia. Hatutaki. So Bwana Cleophas, hatutaki hiyo chama Kakamega. Tutakupea kura lakini hatutaki chama. Alafu chama ya DCP hatuitaki hapa.
Honorable members, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru kuacha shughuli zenu kukuja kwa Bunge la Mwananchi. Najua mmetoka sehemu mbalimbali, mmeacha kazi kwa sababu ya majukumu ya mwananchi wa kawaida. Na mimi nachukua fursa hii kukaribisha kila mwananchi, kila mbunge kwa kikao chetu cha leo cha Bunge la Mwananchi Western Edition. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu ya weather. Nataka nimkaribishe our president wa Bunge la Mwananchi Kakamega Edition na Western kwa ujumla. Ako na machache. Karibu sana Your Excellency.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina mimi naitwa Shiracko, mimi ndio president wa Bunge la Mwananchi. Wanabunge hoye! Wanabunge hoye! Asante sana. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa tuzungumzie mambo ya hii nchi, na kabla hatujaendelea tuko na wageni waheshimiwa kutoka sehemu mbalimbali ambao Bwana Spika, ningeomba tuwapee fursa hii kujitambulisha kwa wanabunge, kujitambulisha kwa wananchi ili wawajue kabla tuendelee.
Yes.
Asante. Karibu Bwana Felix.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kushukuru Bunge la Mwananchi Western Edition ambayo ni Shiracko Media kwa kunipatia wasaa huu kuzungumza maneno machache. Mimi kwa majina naitwa Felix Wakhu, senga lande merano endi ekhavanga shisala shobukhangarani muwodi yekholera. Na mimi kwanza kabisa ningependa kuomba wanabunge nikaweze kuchukua fursa hii kuzungumza maneno mawili matatu. Esie ngale khavanga shisala shobukhangarani, kuna ile maneno mawili matatu ambayo ningependa kusii na kuomba viongozi wetu. Shindu sha kwanza, shindu shilango mbo khurumishira abandu kutumia vijana vibaya, hiyo ni siasa ya kitambo. Ukienda pale katika wodi yangu ambayo ni wodi ya Kholera, hakuna maendeleo yoyote ambayo inaendelea. Mabarabara hazipitiki, basari hazipatikani, mama wajane, mama yatima wamesahaulika. Siasa ambayo iko pale hivyo ni siasa ya kutumia vijana wetu vibaya. Kuna vijana ambao wanatumika vibaya katika ile wodi yangu. Kijana, kama kuna kijana ambaye anaitwa MC Jira, imekuwa jana jioni kijana anatumika kuweka vitu ambavyo havifai katika mitandao ili mradi kuniharibia jina. Mimi ningependa kusii viongozi wetu, hii maneno ya kutumia vijana haisaidii. Shindu shakekhana khukhole no khukholera abandu bekholera ikasi, shichira bakhuchakula bakhole ikasi. Na si watu tu wa Kholera peke yake, lakini kaunti yetu kwa ujumla. Sindakhatemere khusunga makhuwa manji tawe, lakini shindakhatemere khusaba bandu bekholera is that 2027 kura yoshisa mureo mumbire kijana Felix Wakhu County Assembly ili ebakhore maendeleo na nihakikisha kuwa wodi yetu inaenda mbele. Nimejua haikuwa wakati wangu wa kuzungumza, lakini the president of Bunge Western Edition, Bunge la Mwananchi, nimejua atanipatia muda mwingine. Asanteni sana wananga Felix Wakhu. Asanteni sana. Yes.
Asante sana. Niruhusu pia wanabunge ni acknowledge the presence of mheshimiwa wetu Mheshimiwa John Yeswa, Tulikuwa na yeye wakati uliopita na tena amejiunga na sisi. Wanabunge, tunataka tuongelee mada kadhaa ikiwemo mambo ya ODM ya Kisa East kule Khwisero sub county. Tunataka tuongelee mambo ya goonism. Mheshimiwa ameguzia kidogo kuwa kuna waheshimiwa ama wale viongozi ambao wanatumia vijana vibaya, na juzi tumeona James Orengo akituma goons kwenda kupiga wale wafanyikazi nurses, wahudumu wa kiafya ambao walienda kuitisha mishahara zao ambao zimechelewa kule Siaya County. Na sisi kama Bunge la Mwananchi Western Edition, sisi tunapinga mambo ya violence na tunaambia Mheshimiwa James Orengo kuwa chochote ambacho alifanya hiyo siku ambayo ilikuwa ni jana ni makosa, inafaa aende aka apologize kwa wananchi wa Siaya County. Mtu hawezi kuwa amefanya kazi anakuja kudai deni lake, halafu wewe unaweka majambazi kumpiga na kumfukuza. Hiyo tumekataa kama wanabunge. Bwana Spika, sijui nachukua nafasi hii nirudishe ball in your court.
Thank you, thank you. Thank you very much. Kwa hivyo tutaanzia pale kwamba tuko na mambo mengi ya kuzungumzia. Kwa hii bunge la mwananchi tunakubali AOB, hatukulimit, lakini pia vile vile tunakataa violence. Usikuje hapa kutukana mtu. Tunazungumzia fact, uhalisia ambao uko kwa ground. Tunazungumzia mambo ambayo yanahusu watu wasiokuwa na sauti mahali hapa. Karibu sana Mheshimiwa Evans Orata.
Ikura ndi khusabira nini
Ground.
ground. Wanabunge hoye!
Oi.
Wanabunge hoye!
Oi.
Naitwa Mheshimiwa Evans Orata, mmoja ya wanabunge Kakamega County Western Edition, na leo niko na mambo mawili matatu na ningependa kuzungumzia. Jambo la kwanza ni kwa Mheshimiwa James Orengo ambaye alituma goons kupiga nurses ambao walikuwa wanaomba matakwa yao kusikilizwa katika County Assembly, lakini baadaye walitumiwa magoons wakapigwa na wengine wao wakaumizwa. Ujumbe kwa Mheshimiwa James Orengo, you should come down and apologize for the people, for the nurses ambao walipigwa na kuumizwa wakiomba madai yao. Jambo lingine, mambo habari ama mambo ya suspects kuuliwa katika cells Mwaso Nairobi and Mombasa. Kuna muda yule kijana mwalimu yule aliuliwa kule Nairobi akiwa Central Police Station akiwa seli, mpaka saizi haki haijatendeka. Kuna huyu juzi ameuliwa Mombasa Central Police Station, mpaka saizi polisi wameficha habari yoyote kuhusu kifo ya yule kijana. Na mimi nataka kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais William Ruto.
Yes.
Askari wako wanatumia mamlaka vibaya, and we are not going to accept that as the people of the Kenyans, as a Kenyan citizen.
True.
Hiyo ni mbaya, na hiyo ni kutumia uongozi vibaya, hiyo ni kutumia mamlaka vibaya. Nikishikwa nikipelekwa seli, nimepelekwa mahali patakatifu, mahali pa kutulia. Nikuje nipelekwe kotini, nifunguliwe mashtaka. Sijashikwa kupelekwa seli kukufia kule seli. Kwa hivyo serikali ya Mheshimiwa William Ruto, wananchi wamekufia seli. Mtu anashikwa anakufia seli.
Mwingine na nyuki.
Mwingine amekufa na nyuki. Kwani serikali hii ni gani na ile serikali ya Kibaki ilikuwa gani ambayo mtu hakukufia katika seli? Kitu ingine, Bwana Spika, mambo ya goonism Mowaso in Kakamega County. Please, the government of Kenya, sisi ni watu ambayo tunataka amani katika nchi ya Kenya. Mambo ya watu viongozi kututumia magoons, kutumia waheshimiwa wengine magoons, hiyo mambo serikali ya Mheshimiwa William Ruto, tafadhali naomba uangalie hilo jambo na uliweke maanani. La sivyo tutaungana kama vijana wa Kenya hii tufanye maandamano Ya wewe na wabunge wako na magavana wako na serikali yako kutuundia magoons, kutupiga watu wenye hawana hatia. Ningesema mengi lakini muda na weather ni mbaya. Acha niachie hapo.
Thank you. Karibu Mheshimiwa Weswa. Karibu.
President wetu na speaker na wanabunge wote, hamjambo?
Hatujambo.
Bunge la wananchi hoi!
Oye.
Bunge la wananchi hoi!
Oye.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa John Yeswa, kutoka Makunga, Mumias East. Mimi ni mheshimiwa, naomba kura ya MCA katika ile ward yetu ya Malaha Makunga Isongo ward. Kwanza nataka kusisitiza kwa yale wenzangu wamesema, ile mambo ya goons. Ile mambo ya goons tumeiona katika hospitali ya Kisumu na pia hata hapa Kakamega. Mheshimiwa Baraza ametumia goons kupinga wale agripreneurs, wale wakulima ambao walikuwa wanadai matakwa yao. Tunapinga hiyo kitu na hatutaki irudie tena. Jambo la pili, ningependa kuambia maGen Zs wote kwamba registration of voters imeanza tarehe 29 hii mwezi. Wote wajitokeze waende washike kura. Hiyo ndio silaha pekee tutatumia kuchagua viongozi walio bora 2027. Jambo lingine nataka kuongea katika kwa MCA wetu wa Malaha Isongo Makunga Ward kwamba yeye kazi yake ni kutafuta tu kununua gari na kubrand ya kubeba maiti. Tunataka asaidie watu kama watu ni wazima. Anafanya hivyo na barabara ni mbaya. Sasa tunashangaa hiyo gari yake itatembea kwa barabara gani kama barabara zote ni mbaya? So asaidie watu kama watu bado wako hai. Na kuna wazee anatumia. Kwanza kuna mzee mwingine ni mwalimu deputy principal huko St. Peter's Mumias. Mzee tu mkubwa anakaribia kuretire, lakini anatumika vibaya kutusi watu wengine kwa mtandao. Na tunaomba kwamba TSC ichunguze kabisa, iangalie kweli huyu jamaa aliqualify kuwa mwalimu, kwa sababu hawezi kuwa mwalimu mwenye hauna tabia. Hawezi kuwa mwalimu. Mwalimu ni kioo cha jamii, lakini yeye anatumika vibaya na kwa jamii, anatusi watu, aheshimu hata kiti chake ama nafasi yake ambayo ana hold kwa shule. Hiyo ni tabia mbaya, tunamkashifu, na tena asipochunga tutahakikisha kwamba ameshukishwa madaraka ama ameenda nyumbani mapema, sababu amekuwa kielezo kibaya sana kwa jamii. Asanteni sana, kwa sababu ya muda sitaongea mambo mingi. Ni hayo tu.
Asanti. Wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Sasa mimi nimekuja na ajenda tofauti. Kwa majina naitwa Ramadhan kutoka Mumias East, mtu wa Kakamega hapa. Mimi nimekuja na ajenda yangu. Mimi nataka kujibu DCI. Walisema eti ule jamaa aliua nani?
Wanawake.
Aliua wanawake pale Moram, ka Nairobi. Ati tumtafute watupee milioni 1. Ile nafasi ndio tulikuwa tumempea nyinyi, mtafute huyo jamaa kwanza alikuwa seli. Sasa msituletee sisi wananchi ati tutafute huyo jamaa. Huyo jamaa nyinyi na serikali mlijua venye alienda. Sisi kama wanabunge wa Kakamega hatutatafuta huyo jamaa, wenyewe mtafute huyo jamaa. Alafu namba 2, ajenda ya vijana wale maGen Z wenzangu wenye tulifanya nao hapa maandamano, serikali ya William Ruto ni mbaya na Baraza Fernandes tena ni mbaya. Nataka kusema hivi, vijana tukuwe na ajenda fulani, ajenda moja yenye itatuinua sisi kimaisha. Ajenda gani? Kila kijana aenda ashike kura, tupige kura uniform. Tusilale ati tunalala tunaachia wamama kura. Asante sana bwana watu wangu. Asante.
Karibu sana. Karibu mheshimiwa. Hai, time.
Asante sana. Mimi nilikuwa nimenena maneno yangu, lakini neno ambalo ningependa kuzungumzia, neno la mwisho ni lile ambalo mheshimiwa amezungumzia. Mimi ningependa kusihi na kuomba vijana wetu tuache kutumika na viongozi vibaya. Tuache kutumika na viongozi vibaya, turudi nyuma, tunyenyekee, tuende tushike vitambulisho. Hii vitambulisho ndio silaha tu ambayo tutatumia Kuhakikisha ya kuwa tunatoa hawa viongozi wakora na watapeli mamlakani na kuingiza kule viongozi ambao tunaona kulingana na mwonekano wetu wanatufaa na wanaweza tuongoze inavyofaa. Asanteni sana. Asante.
Okay. Asanteni sana. Kabla sijaleta our president, naomba nisungumze machache. Mimi kwa majina naitwa Barasa, mkaaji wa Kakamega County, mzaliwa wa Mumias East Constituency. Mimi nataka kuzungumza kidogo kuhusu mambo na viongozi kutumia goons kwa kunyanyasa haki ya wafanyikazi. Mnaelewa vizuri kwamba SHA ina matatizo. Mheshimiwa James Orengo, kama kweli unajua kwamba SHA inasumbua Wakenya, wale nurses ambao wanatumia nguvu yao, wanajinyima kwa sababu ya kutetea Wakenya afya yao, wasikufe kule hospitalini, wewe huwalipi mshahara, unatuma goons kuwapiga.
Kweli.
Sisi tutapata haki wapi? Ni wapi Wakenya wataenda wapate haki? Tunaomba kwamba jambo hilo kwanza, haufai kuwa kwa kiti saa hii, inafaa kuwa umeresign. Hii mambo na kusema eti ku apologize haitasaidia. Kama kiongozi ambao una represent wa Kenya, una represent county, wewe ndio unalipa wafanyikazi, alafu unapika wafanyikazi, haufai kuwa kiongozi wa county, unafaa kuwa umeresign. Hapo nimemaliza. Nataka kuzungumza kwa watu wa Malaha Makunga Isongo Ward.
Yes.
Vijana mshike kura, na haswa sana watu wa Malaha location.
Peleke walionya nyumbani.
Tunataka huyo mzee, huyo kijana tumpeleke nyumbani.
Wakipara huyo.
Mimi nitampeleka nyumbani mapema.
Mimi namuona tu akisunguka kwa lodgings hapa, na sitaki kusema mimi nakuaga kwa lodging. Namuona tu akisunguka kwa lodgings. Ukienda kwa hii lodging unaona huyo mheshimiwa hapo. Kwani sisi tulimpea kura kufanya kazi kwa lodging? Ha? Huyo sio kiongozi ambaye tunamtaka kwa Malaha Makunga Isongo Ward. Tunataka mchapakazi.
Alafu aende matanga.
Vijana mshike kura na mtoke kwa wingi.
Tutampeleka nyumbani.
Tuko na vijana ambao wamesimama.
Peleka viongozi watapeli.
Alonyotoka kwa lodging.
Tuko na Mheshimiwa John Yeswa, tuko na Mheshimiwa Orata, tuko na Mheshimiwa nani huyu anaitwa Osore.
Orata ndo huyo hapa.
Tutakuja pamoja kama vijana na tutoe kijana ambaye ana mwelekeo.
Hata Rama ako ndani.
Hatutaki kijana wa kushinda kusunguka kwa lodgings.
Kwa lodging.
Hiyo hatutaki. Tushikane mikono kama vijana, tupeleke mheshimiwa nyumbani.
Kakamega. Mheshimiwa Mlamba wa Lodging Kakamega.
Kakamega.
Tukubaliane hivyo. Jambo la tatu ni masuala ya ufisadi. MCA hapa Kakamega anaenda kununua plot Bungoma. Wa Bungoma anakuja kununua Kakamega.
Aje.
Wa Vihiga anaenda kununua Siaya.
Hey.
Inakuaje kwamba akijenga kule Siaya hawamjui huko, anaipa pesa zetu hapa, anaenda kujenga Siaya.
Anapeleka Bungoma.
Kwa nini? Tuko na nominated MCA wa TAP. Amejenga nyumba ingine kubwa mpaka imemshinda kumaliza. Nyumba ni kama kanisa.
Joila. Joel.
Joel
Okwako.
Mheshimiwa Joel amejenga nyumba inaweza beba watu milioni 1.
Okwako.
imemshinda kumaliza wa.
Imemshinda na kumaliza. Vijana ambao mko kwa viti mnatudori, mnatulet down. Mnasema kwamba wakati wetu wa vijana umefika tupewe nafasi, lakini mkipewa hiyo nafasi mnatuaibisha.
Okwako nyolese.
Tafadhali vijana, raundi hii tuko na vijana ambao wamesimama, wamejitoa mhanga, wanataka kupigania haki
Tumejitoa.
Mzee aende nyumbani.
ili muweze kupata nafasi. Mkienda kutafuta kazi kwa ofisi, mnapata kijana mwenzenu anaelewa matatizo yenu. Sio kwenda kwa ofisi unapata mzee ana miaka 60 anakuambia kijana, wewe uongozi wako ni kesho. Inakuwaje? Tuangalie swala hilo. Na vijana msikubali kutumiwa.
Hatutatumiwa.
Mwanasiasa akileta pesa, chukueni, weka kwa mfuko.
Hiyo ni pesa yenu.
Kama amemtuma kwenda kuua mtu, endeni kwake usiku muue yeye mwenyewe.
Yeah.
MC Jira.
Inakuwaje mnaenda kuua kijana mwenzenu?
Kuna MC Jira kutoka Harambee.
Chukueni pesa, muungane na muende mchukue barua, muende kwa OCS museme sisi tumelipwa kwenda kuua kijana fulani, lakini tunaenda kuua huyo mheshimiwa. Na tutamaliza mambo ya gunzimu hii. Kwa sababu sisi vijana ndio tunatumiwa vibaya. Kwa sababu ya weather sitazungumza mambo mengi sana. La mwisho tu niseme Barasa, Umefanya kitu kidogo, taa zimewaka pale barabara ya Joel, anaona taa zinawaka, lakini pale Ikonyero bado hatujapata light, na wafanyabiashara pale wanatoa ushuru kila siku. Fanya mpango uweke security light pale sokoni ili biashara watu wafanye mpaka saa 4. Asante sana. Karibu President.
Asante. Wanabunge oye.
Oi.
Wanabunge oye.
Oi.
Mimi nashukuru sana na nataka nizungumzie maneno ya chama cha ODM Kakamega na Western kwa sababu hiki ndio chama ambacho kimeturudisha nyuma. Juzi nilikuwa hapa nikawaambia kuwa chama cha ODM kimekufa Kakamega na chama cha ODM kimekufa Western. Umeona kile ambacho kinatendeka huko Khwisero. Walichukua Barasa alichukua tiketi ya ODM akapatia Professor Shuya. Professor Shuya akapata ile ticket haina Shuya, akabeba akarudisha.
Akarudisha.
Baada ya kurudisha, Barasa akakimbia nayo akatafuta jamaa anaitwa Ayaya. Ayaya naye pia akajaribu naye akapata hakiuziki, akafanya nini?
Akarudisha.
Amerudisha. Kwa hivyo mimi nawaambia kuwa kuelekea 2027 yule mwanasiasa ambaye anafikiri kuwa atakuja na chama tofauti ambacho sio chama cha Western, sisi kama watu wa Western tutamtema nje, si ndivyo?
Ni hiyo.
Tunataka vyama vyetu na sisi pia zifanye nini?
Sijulikani.
Julikane.
Vijulikane. ODM tunasema tawe, UDA tunasema tawe, DCP tunasema tawe.
Tawe. Tawe.
Na leo Malala, mimi nilikuambia wananchi wa Kakamega wanakupenda, lakini chama chako cha DCP kitakuuza.
Chama ya divorced people.
Rudi nyuma, kaa chini, tafuta Natembeya. Mkae kwa chama cha Western, na sisi watu wa Kakamega na watu wa Western tutafanya nini? Tutawasikiza.
Waunga mkono.
Kweli.
Tumemaliza hapo. Sisi kama wanabunge tuliongelea kuhusu prison ambayo iko katikati ya town hapa hivi, na tunafurahia kuwa watu wengi walichangamkia hili swala. Na sisi kama wanabunge sio kusema peke yake, tunasema na tunatenda. Tunasema kuwa hii prison hapa, hii jela imekaa kwa eka 20 shamba, na hapa town eka moja ni 300 million. 300 by 20, that is 6 billion. 6 billion, na hakuna pesa ambayo hii prison inaletea Kakamega. Hakuna pesa ambayo hii prison ina generate kwa hii county.
Kwa hii kaunti.
Instead ni inachukua pesa kutoka kwa national government. Na kule Shikusa kuna prison nyingine iko na 1000 acres of land. 1000 acres of land kule Shikusa, mpaka askari wa jela wanachukua zile mashamba wanakodesha kwa watu wa nje, wanalima chakula pale, alafu wafungwa ndo wanawalimia pale kwa bei kwa price ya chini, kata wanalima kama bure.
Wanalima. Wanalima chakula. Bure bure.
Sasa sisi tunasema hivi, tunataka serikali kuu ishirikiane na county government ya Kakamega watoe hii prison hapa, na tumewatengenezea proposal hapa kama wanabunge.
Aje tu.
Nadhani mwenye cameraman unaweza ona. This one is an 11-page proposal on how the county government together with the national government, Department of Correctional Services and the Kenya Prison Services wanaweza wakafanya watoe hii jela hapa waipeleke kule so that they pave way for development.
Kuza huko.
Wakati hii prison inajengwa hapa, town ilikuwa kule Mumias. That was 1920. But when the colonial government walitoa town Mumias wakaleta hapa Kakamega, inafaa vitu zikuwe zinabadilika.
Hapa.
Hatuwezi ishi kwa miaka ya kitambo. Kwa hivyo swali za prison tutaendelea bado kufuatilia. We are going to submit this proposal to the relevant authorities. We are going to make follow-ups to ensure that development inakuja hapa. Jambo lingine ambalo nitaka kuzungumzia, na kwa sababu ya muda sijui nitafanya namna gani Bwana Speaker, ama tuzungumzie next time.
Zungumza.
Wala sakumale
Niendelee, si ndio? Ukiangalia hapa, ukienda hapa Kanu, the national government ilikuja ikabomoa nyumba pale, na pale kulikuwa na wana Kakamega walikuwa wanafanya biashara zao. Kulikuwa na masurveyors pale, kulikuwa na ofisi za cyber pale, kulikuwa na watu wanashona pale. Lakini National Ruto, wewe unakuja unabomoa zile nyumba. Wale watu walikuwa wanafanya pale kazi wakijitegemea, wakilipa ushuru kwa kaunti ya Kakamega, wengine wanalipa malon, alafu unapiga fence, ukishapiga fence
maloni, wengine wanalipa loan.
Inabaki hivyo.
inabaki hivyo. Sasa shamba ya serikali inasaidia nini kama hiwezi saidia wananchi? Baada ukishabomoa ofisi zenye watu wanatafuta pesa, unaenda unajengea watu pale kitu inaitwa affordable houses.
Hey. Hatutaki nyumba huku.
Sisi tuko na mahali pa kuishi. Sisi Waluhya hatukai town.
Hatutaki nyumba.
Sisi sio Wahindi tunakaa town, hatutaki hizo nyumba. Mtuachie nafasi tufanye biashara, tutaenda tupange nyumba zetu kule, hata kama ni huko Shituhumi huko tutaenda kuishi huko. Lakini huwezi ukabomolea watu mahali wanafanya biashara, alafu unawalazimisha kujenga nyumba ati waishi kwa hizo nyumba ambapo ni deposit ni 200,000. Watu ambao walibomolea biashara zao pale watapata pesa za kwenda kuchukua nyumba za affordable housing. Hata wewe mwenyewe Ruto haukai town.
Wote bwana kata mwalimu.
Wewe mwenyewe haukai town.
Barasa mwenyewe hakai town. Mbona sisi mnataka mtukalishe town? Barasa kila jioni anapanda gari yake anateremka
Enda Harambee.
Harambee.
mpaka Harambee.
Enda Harambee.
Wewe mwenyewe ukifika wakati wako unapanda gari unaenda kule sijui wapi.
Bungoma County.
Sisi mbona mnataka mtukalishe town? Sisi sio Wahindi, sisi ni Waluhya, sisi tunakaa msituni tunakuja town kutafuta pesa.
Na mwalimu anaishi kwako ni mkata affordable housing.
Mwalimu anaishi kwake unamkata affordable housing. Kwa hivyo Bwana Spika, hilo jambo la ku affordable houses mimi tunaambia Mheshimiwa Ruto hapa Kakamega
Sascam.
Scam.
County affordable houses is a scam. You would better replace affordable houses with affordable hostels.
Ni scam.
Enda jengea watoto wa MUST kule hostels. Hao watoto hawana mahali pa kukaa na watalipa hizo pesa. Sisi tuko na mahali pa kukaa, tuko na tisimba zetu, tunakaa huko msituni, tunakuja kutafuta pesa town. Asante sana Bwana Spika.
Thank you very much.
Ndio mwisho.
Sasa mbere kuchemuche.
Ndio mwisho.
Thank you very much. Mheshimiwa, karibu, karibu, karibu mheshimiwa.
Loma loma, loma loma.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa hii fursa ya mwisho kuongea. Jambo lingine lenye nilikuwa nimesahau kidogo ni kuhusu mambo ya nomination kwa serikali mzima, country mzima, Kenya mzima, mambo ya nomination inafanyika vibaya. Watu hawazingatii sheria ya nomination. Unatoka Murang'a, umekuja umekuwa nominated hapa Kakamega, hujui wapi ni wapi, wewe umenominatiwa kukaa kwa assembly na kusema yes sir, yes, yes.
Kakamega.
Mambo ya nomination, waangalie mambo ya vyama,
Mtu akuwa anatoka wewe locality.
wale live membership watoke kwa nini, nomination itoke kwa live members wa chama, na wale wa chama, wale members wakuwa katika zile ward, katika hiyo county, katika hiyo constituency. Sisi mmetuletea watu kutoka Murang'a, kutoka sijui Trans Nzoia, kutoka wapi Vihiga, hao ndio nominated MCAs, nominated senators hapa Kakamega County.
Piga
Aje na sisi tuko
Mheshimiwa Governor Barasa, nakwambia hivi, na Mheshimiwa Deputy Governor Ayub Savula, hizo nomination zenye mlifanya za ODM na DAP, hizo nominations ni watu wa wapi?
Ni watu wa wapi?
Manake wale watu walifanyiwa nomination zile za DAP na ODM, wale watu si wa Kakamega County.
fake nomination.
Mnakuja mnatuletea watu wa Vihiga, watu wa Trans Nzoia, ndio mnakuja kutunominatia hapa kama nominated MCAs ambao hawaleti maendeleo katika Kakamega County. Na kazi ya nominated MCAs ama senators ni kuenda kuleta misaada katika shule ama katika wale watoto ambao hawajiwezi na wamama wajane. Lakini hapa Kakamega County hakuna mahali tumepata msaada wowote kutoka kwa hawa nominated people. Sisi tulisimama kura na tulianguka. Sisi hatuombi mtu pesa na hatutaki kuwa nominated. Ofisi za hawa nominated MCAs ziko wapi? Ofisi za nominated MCAs and senators ziko wapi hapa Kakamega County? Kama waheshimiwa wenyewe wakina MCAs wenyewe wamejenga, wamechukua maofisi na wakae katika zile maofisi. Wewe ni lini umeenda kwa ofisi ya Walunya ukampata?
Hakuna, sijai muona.
Waloji.
Kwanza alinyaendange matanga.
Umeenda kwa hii ofisi iko hapa karibu na nini hapa? TTP.
Omwana khulomaloma ewe bayo lasa nafasi mundu ndiye khulomalome kawere lomaloma bwana.
Karibu bwana.
Nyokhulira.
Nyakhuramu.
Nyokhulira.
Asante sana Mr.
Don't cry.
Speaker kwa kunipea hii nafasi kurudi tena. Ajenda nimekuja nayo mimi, nataka kuuliza Mheshimiwa Cleophas Wakhungu Malala. Sisi hapa Waluhya hakuna chama yenye imetoka hapa DAP kwenda kusimama Meru alafu ipite. Si ni ukweli vijana?
Ni ukweli.
ndio kweli.
Sasa mimi najiuliza Bwana Cleophas, mbona utoe huko Nyeri, Meru huko na DCP ulete hapo Kakamega? Wewe unataka kusimamisha kuleta chama ya huko kwa nini? Bwana Cleophas, kuja na chama yako ujiunge kwa Natembeya tukupee kura. Si hatukuje utoe huko chama ulete huku. Cleophas, sisi kura tutakupea, lakini chama nayo hapana. Sisi chama yako hatuitaki. Tunakuwa pia sisi tunataka sisi Waluhya tukuwe na mwelekeo fulani. Tukienda hapa Natembeya akisema hapa ni hapo. Juu tumetumiwa miaka mingi sana. Ukiangalia Wetangula na Mudavadi wametumia sana. So Bwana Cleophas, sisi hatutaki hiyo mchezo. Kuja ujiunge na Natembeya, mtembee pamoja. So unaona hata mambo imekuwa kwa baraza imekuwa moto. Wanamrudishia tu zile certificate zake za ODM wakimrudishia. Hey, hatutaki. So Bwana Cleophas, hatutaki hiyo chama Kakamega. Tutakupea kura lakini hatutaki chama.
Ya DCP.
Alafu chama ya DCP hatuitaki hapa.
Aungane na wenzake Waluhya.
Alafu mmesema mimi kama Rama nataka kuwaambia hivi Bwana Walunya. Walunya nilikambenia, nilikubeba kwa pikipiki, piki akienda akikupiga yako kofi kidogo.
Walikupiga kwa wodi yako. Walikupiga kwa nini? Hukuwa unafanya kazi, tusidanganyane. Ungekuwa unafanya kazi, Peter Salasya angekupiga kwa wodi yako. So Walunya, nataka kukuambia hivi. Bwana Governor Fernandes Barasa alimpeanga 4 million, 4 million. Hizo pesa zilifanya mkanyamaza, mfanyi kazi ground. Ground ni mbaya, hata matanga yenyewe hauendi. Walunya, mkinunua magari, MCA mdogo unakimbilia kwa TX, huwa una fuel aje kwa hizi 1 140 zenye unapata?
Wakanunua magari.
MCA acha kujaribu akili. Tutaka tukuulize pesa yenye ulinunua gari unatoa wapi? Alafu tukuulize mbona tulikupigia hiyo kura kwenda kupotelea town na warembo. Nasikia umepatikana hapa lodging na warembo hapa. Bwana Walunya, we kichwa chako ni mzuri. Wacha kutubeba utoto bwana. Asanteni sana Mr. Speaker.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza maneno machache ambayo nimeomba rais wa bunge na akaniruhusu nikaweza kuzungumza. Mimi kwanza kabisa niko na huzuni kubwa kwa shida ambazo zinakumba watu wangu wa Kholera Ward. Shida ya kwanza ambayo ningependa kuzungumzia hapa hivi ni kuhusu Wizara ya Elimu. Juzi tu nimepata ripoti kutoka kwa wanafunzi wale watahiniwa wa kidato cha 4 katika shule ya msingi ya Namlungu Muslim, ya kuwa mwalimu mkuu, the principal of Namlungu Muslim ambaye ni Wycliffe Kisaka anafukuza watoto shuleni ya kuwa lazima mwanafunzi alete shilingi 7,500 ndiye akalie mtihani wa kitaifa, ilhali ya wanafunzi already they have been registered by the national government ambayo ni KNEC. Mimi ningependa kusii mwalimu, kama ni kutumika unatumika na wale viongozi ni ile bado hatujajua ni viongozi wa gani. Mimi ningependa kusii, mimi ningependa kuona wanafunzi na vijana katika wodi yangu wakinawiri kimasomo. Hawa vijana wakipata elimu wataweza kuinua jamii yetu ya Kholera. Mimi ningependa kusii mwalimu, tafadhali rudi nyuma na wale wanafunzi ambao umewafurusha kuwapeleka nyumbani, hakikisha kuwa wanarudi shuleni ili wakaweze kupata ile wakati mwafaka ya kudurusu vitabu so that wakaweze kukalia mtihani wao na kupita vizuri. Asante sana.
Asante.
Asanteni sana. Yes.
Bwana Spika, funga bunge twende. Bwana, next time mwite mapema bwana.
Tumefunga bwana, tumefunga.